Barabara kabisa mtazamaji, ikiwa ni saa 2 bado dakika 10, saa 2 bado dakika 10 saa za kanda Afrika Mashariki. Karibu sana mtazamaji kwenye sehemu yetu ya mduara wa Bi Maliwaza. Ni mduara ambao tunazungumza masuala mengi tu sana ya kijamii mtazamaji. Jamii yetu ina changamoto chungu nzima, na wakati mwingine kuna watu ambao wakosa watu wa kuwapa ushauri, watu wa kuwaeleza, watu wa kuwanasihi, kuwapa nasaha. Sasa hiki kikao angalau watu wajaribu kuzungumza, na yale yote ambayo tunayazungumza ni picha, taswira kamili ya jamii. Wapo ambao wamebadilika kupitia kipindi hiki, wapo ambapo wamemea sugu, lakini siku zote ukimea sugu ule weusi unaharibika. Kubali yaishe, sikiliza, fuata, yafanyie kazi, mambo yatabadilika. Karibu kwenye mduara wa Bi Maliwaza, ambapo hii leo ndani ya studio mada yetu tunataka kuangazia swala, je, unapoona rafiki yako amebadilika unafanyaje? Rafiki yangu mimi wa kwanza huwa ni wazazi wangu, alafu wa pili ni familia, alafu wale wengine wanakuja in that order. Lakini kabla kuingia kwenye mduara, mtazamaji, nichukue fursa hii kwa heshima na taadhima kwa wale ambao wamevaa sare ambazo sizo rasmi, naomba msimame wima tumkaribishe Bi Maliwaza. Bi Maliwaza, karibu sana.
Asante, nashukuru, alhamdulillah.
Mambo vipi mama? Nasikia kule Mombasa watu walala na shiti la kwanza, saizi la pili, alafu kuna baridi na mvua wanaongeza duvet. Sijui mama wewe wajifunika duvet ama shiti.
Kawaida na unajua duve la kuleta joto ni lile lingine.
Ah. Lile la 6x6 lile. Hapa mama uko salama kabisa?
Nashukuru. Na umekuja vizuri ukasema rafiki yako ni wazazi Lakini mimi ningependa jue ni mtoto wangu, lazima tuambiane, maana nakupenda sana.
Kwanza.
Bure tena. Wa kwanza wamwache awe Mungu, wa pili wazazi.
Mungu yuko kivyake. Yaani Mungu hana mfano.
Basi wacha nikwambie Rashid.
Mungu hana mfano mama.
Mungu ataka unamkumbatia kila wakati.
Nimemkumbatia kimoyo moyo mama, hukunisikia.
Abdalla, mwana huyu mtoto huyu nitakuwa naja na kikoto, nitamuuliza director kata nruhusu nije na kikoto hapa. Akichomoka kidogo akirudi hapa anakuwa mtoto mtukutu. Wewe tutaongea kando ya kamera.
Sawa, Abdullah mambo.
Naam.
Kamcha amesema sasa sijui akikuita mambo ni salamu ama ni jina. Sasa na mimi nimesema Abdullah mambo. Sasa sijui ni kusalimia.
Zote sawa babangu. Jinsi tunavyolichukulia ni hivyo hivyo. Tuende tukubali ipate kusonga.
Eh bwana wewe.
Naam.
Yaani umevaa vizuri paka nikamkumbuka Mrisho Mpoto. Kofiti lakini eh?
Aise, nashukuru ndugu yangu.
Karibu sana Abdullah ndani ya kipindi.
Asante, asante.
Aya, Nancy ilikuwa tushamjulisha kwako mtazamaji pale baadaye, lakini kwa sasa wacha tuingie moja kwa moja kwenye mjadala. Na siku zote Waswahili wanasema kwamba mwenyeji njoo mgeni apone. Nancy, leo tunataka kupona. Ili swala sijui tunalichukulia vipi. Nancy, uko na marafiki na kuna wale marafiki mwenyewe ambao umewakategorize. Kuna hawa nawaamini, naweza nikawaambia mambo yangu, naweza nikawaambia siri zangu, naweza nikashauriana nao, lakini itokea tu bahati nzuri ama bahati mbaya, huyu rafiki tabia yake Nancy amebadilika. Umemzoea Rashid akija na kutabasamia, ghafla ameacha. Umezoea Rashid kila mwisho wa wiki anakutumia shilingi 10, siku hizi hatumi. Utafanyaje ama utalichukulia vipi swala hili? Utafanya nini? Tukianza na wewe Nancy.
Tunapaswa kufahamu kuwa tunakuwa na vipindi tofauti katika maisha. Na kwa kipindi kimoja, labda kwa sasa wewe ni mtangazaji hapa KBC. Labda mwezi ujao utachaguliwa msemaji wa serikali. Tabia zako zitabadilika, tupende tusipende. Hivyo nitajua kuwa kama kawaida tulikuwa tunakunywa chai pale kantina, tutakunywa tena, ama labda hata matamshi, na itabidi pia ukuwe na marafiki wengine. Na kwangu mimi labda naweza kuona kuwa umebadilika tabia, lakini ni kipindi tu katika maisha yako ambapo yamebadilika. Kwa hivyo mimi kama rafiki yako, kama kweli mimi rafiki yako wa kweli, napaswa kuelewa kuwa kipindi hiki katika maisha yako kimebadilika, na hivyo napaswa kukuelewa na pia kukumbatia. Labda wakati ambapo labda umebadilika tabia kwa tabia mbaya. Unajua pia kuna tabia ambazo hata kama labda unapitia kipindi fulani katika maisha, unapata kuwa tabia zako kama mtu, kama binafsi zinabadilika. Wakati huo unaweza kutafuta labda mawaidha ama nikusaidie, lakini pia cha muhimu ni mimi kama rafiki yako kuelewa kuwa kipindi hiki katika maisha yako kinahitaji tabia fulani. Yeah.
Right. Nancy ameanza na gia mzuri. Sema nitakuwa msemaji wa serikali. Mama Naamini.
Njema.
Mama, ili swala sijui nalichukuliaje. Amekuja na nukta nzuri, inategemea.
Labda pengine kazi itaweza kunibadilisha. Najua utalipanua mama zaidi, lakini hebu tuanze na hapa. Kweli kazi mama mimi yafai nibadilishe urafiki wangu na wewe, kabla hujasonga mbele zaidi?
Mimi kama ni urafiki umepikika ukaiva, ukawa ni rafiki ule wa moyoni, ukawa ni rafiki ule wa mkono wa kulia, ambapo chochote kikinitokea na kuhitaji, singependa kazi tuubanishe. Ningetenga sehemu ya kazi iwe ni ya kazi, na sehemu ile wakati wa mapumziko tunakuwa pamoja na wewe, ili nisikutoke. Manake kuna rafiki mwingine ashinda ndugu, kuna rafiki mwingine ashinda familia. Kwa hivyo ni ubora ukiwa na rafiki ujue huu rafiki ameniacha kwa sababu gani muhimu. Kuna saa ingine licha ya kazi, saa nyingine pia yanakwenda yanakuwa ni mazoea na mazungumzo na vile Mungu amekubariki. Inaleta changamoto nyingi sana za kufanya mara urafiki usambaratike. Kwa mfano, wakati mkiwa kwenye kikundi, grupu moja, mnakula pamoja, mwanywa pamoja, mwashirikiana pamoja, mwatembea. Mara kwa muda wamuona Mwamkondo, mbona kwenye hiki kikao ajiaji sana, mbona Mwamkondo siku hizi kuna salamu, nikimpa hii salamu yeye haijibu kulingana na vile tulivyokuwa tumeshibana. Kwa hivyo pale utajua kuna kitu kimecross katika huu rafiki, kuna kitu ambacho kimetona ndani ya huu rafiki. Ndio pale unaweza taka kujua huu rafiki nilimkwaza, huu rafiki nilimkosea, huu rafiki ni vile amepata mamlaka akaniona mimi ni wa chini. Ndio ujue vile utakavyombeba. Na mara nyingi sisi marafiki tunakuwa na jambo moja. Unapoona mwenzako katika urafiki amebarikiwa na Mungu, tayari munaanza kujitenga naye, licha ya kazi chochote. Mwamkondo kila siku tuko naye kibandani, huu bwana mambo kila leo tuko naye, ametoa wapi gari? Pale mnaanza kumkwepa kwepa, ama pale unaanza kupunguza urafiki kwake. Pale mimi huwa sipendi, kwa sababu ule sasa unakuwa hamkuwa urafiki, mlikuwa mnabebana musongeze maisha, lakini wewe ulivyokosa kubarikiwa, mwingine akabarikiwa, sasa ukatia wivu, na ule wivu ukakubali ukubebe mpaka humsahau rafiki yako kule mlivyotoka. Kupata si neno, kila mtu anapata na wakati wake. Tusisahau tukiwa marafiki. Leo hii tuweza kuwa rafiki, ufanikiwe Mwamkondo, unaona hata twakukwepa, twakuogopa, inakuwa huu Mwamkondo sasa amekuwa shida, amekuwa kidonda, ama amekuwa ugonjwa, ama mambo amekuwa vipi hivi, Rashidi amekuwa vipi. Mnaweza kaa chini mkatatua, ukajaribu kumleta karibu vile mlikuwa, mkumbatiane, umuulize tatizo ni lipi, mbona nimekukosea, nimekukwaza mahali ndio ukaniachilia, ama kwa sababu vile mgeni hapa amekuja na nukta nzuri akasema kazi, ama ni vile siku hizi hamunioni mara nyingi nyingi kwa sababu ya kazi. Niambie tu ni kazi na kufanya tuwe kuna mpaka katikati, lakini kazi sifanye ule urafiki ukadororeka.
Naam, bila shaka kuna hoja ambalo umeweza kulizungumzia la wivu, na kama mwelekezi anavyosema tutakwenda mapumzikoni mtazamaji, na bila shaka tutarejea papa hapa tuweze kujua kama labda suala la wivu hupelekea wengi kubadilisha mienendo ama kubadilika katika urafiki. Usiende mbali.
Karibu mtazamaji, na ikiwa ndio mwanzo unaungana nasi, unatazama Kudzacha, na hii leo mtazamaji, kwenye mjadala kwenye mduara wa Maliwaza tunajadili, je, ikiwa rafiki yako ambaye umemjua kwa miaka mingi au muda mfupi atabadilika tabia, wewe unapaswa kufanya aje? Na kabla tu ya mapumzikoni, Bi Maliwaza alikuwa ametoa hoja kuhusiana na hoja ya kuwepo kwa wivu katika urafiki. Ikiwa mtu kipindi cha mtu katika maisha kitabadilika, labda apate kazi bora kuliko ile ambayo alikuwa nayo, ama mabadiliko tofauti kwenye uhusiano ama kwenye mtu, na zipelekee mtu huyo kuweza kubadilika tabia, na wewe kama rafiki yake unajipata kuwa wivu unapelekea kuwa tabia yako inabadilika kwake, ama yeye tabia yake inabadilika kwako. Na sasa nimwelekeze tu mambo uweze kutuelezea maoni yako ni yapi kuhusiana na swala hili.
Safi, nashukuru sana binti Onyancha Nancy. Nadhani nimetamka vilivyo.
Hujakosea.
Asante. Sasa jamani, mimi naweza kusema kwamba hata katika maandiko takatifu inasema vizuri sana. Inauliza nilisikia siku moja kama kasisi moja anasoma ya kwamba Yesu aliuliza, nilikuwa mgonjwa hukuja kunitizama, nilikuwa na msiba hukuja kunipa pole. Kwa hiyo unajua kama wewe ni rafiki yangu, nikiwa katika maswala kama yale, niko mgonjwa mie mwenyewe, nimefiwa ama niko katika shida fulani ambapo itaki hata hela, wewe mwenyewe kuja na kuniambia pole ndugu yangu, imekuwa hivi na hivi. Kumbuka hiyo ni urafiki, jambo la kwanza. Jambo la pili, rafiki ni maana yake nini? Rafiki haitakikani na unafiki ndani yake. Ndio maana unasikia kwamba Waislamu huchukia neno unafiki. Ukimwambia Muislamu wewe ni mnafiki, nakwambia kwamba utakuwa umemuudhi sana. Kwa sababu gani? Ukiwa wewe ni rafiki yangu, kuwa rafiki yangu kufa kupona, kuwa rafiki yangu ambaye akisikia kwamba hata siku wa manane ya kwamba bwana mimi nimepatikana na tatizo hili, jamani, chukua hata kama ni gari, kama una wewe, jaribu njia lolote lile kuje uniokoe jahazi, kwa sababu mimi wewe ndio nimejua kwamba mbele nyuma wewe ndio rafiki yangu, naja kwako na kulilia, jamani nisaidie. Na ikiwa hauwezi, ambapo najua ni vigumu sana Nancy, kwa dunia ya kisasa, nasema tu ukweli, kati ya watu watano ambao unajua kwamba ni marafiki zako, mimi nakwambia kwamba hao ni watu ambao wanakuzindikisha kama maji inayoteremka na kupiga kelele bila kujua kwa nini yapiga kelele. Inafaa uwe na rafiki ambaye ukisema kwamba mimi saa hii jambo fulani imenipata, hata unipigie simu, hata kama sina, lazima nibabaike niseme kwamba bwana kuna tatizo imepatikana hapa hivi, vipi nikopeshe hela fulani, nifanyie hivi, yani ninakuhangaikia kana kwamba ni shida yangu mimi mwenyewe. Huo ndio urafiki ambaye inatakikana. Manake urafiki iko pale kujenga, ambapo tujengane tupate kuendelea, lakini kama ni kudanganyana, mkate nje. Kuna urafiki ya ushetani. Mimi nakuwa ni agere, jinsi alivyosema mama, vile ulivyosema wewe. Tumeajiriwa pamoja kwa wakati mmoja, hatuna vyeo. Sisi ni wale ambao watu ambao wameajiriwa pamoja. Wakati Mungu anakujalia wewe umepata cheo ya kwamba sasa uko juu yangu, badala ya mimi nikusaidie kukusukuma, kukuinua wewe, mimi nakuonea gere. Baadaye nasema kwamba tangu apate cheo, jamani angalia hata ana salamu, tangu awe hivi, jamani angalia. Sasa unataka kusema kwamba huo ndio rafiki? Sio urafiki. Ama umefanikiwa mahali, umepata kazi, wewe unaendelea, badala mimi nikupigie makofi niseme kwamba alhamdulillah, Mungu amemsaidia na jua yangu pia inakuja. Mimi mwenyewe naanza kukusema kwa watu na kusemanga, nenda kwa fulani nasema kwamba tangu yule jamani apate gari ashikiki, tangu yule apate rununu kubwa kwa mkono ashikiki, itaisha, tutatoshana. Yani mimi nafurahia wewe ukuja chini, tuwe sawa. Hiyo ni unafiki na jambo mbaya sana. Tukiwa chini sisi zote, nani atasaidia mwingine? Furahie mwenzako akiwa juu, maana yake anaweza kukushika mkono. Furahie mwenzako akiwa juu, akiwa na gari, mvua ikinyesha naweza nikwambia bwana, nisaidie na lift ni twende nyumbani, utakuwa umeniokolea jamani. Sasa mimi sina, wewe hauna, tunafurahia nini jamani hiyo?
Na labda nikuja kwako tena Bi Maliwaza, kuna urafiki ambao huisha wakati ambapo watu labda waingia katika kwenye ndoa. Unapata kuwa mtu mlikuwa marafiki na watu wakiingia kwenye ndoa wanaacha kuwa marafiki zako na wanaanza kulaumu, wanasema kuwa tabia zako zimebadilika kwa sababu sasa uko kwenye ndoa. So hali kama hiyo utaweza sema kuwa wewe ndio makosa, wewe ambaye umeingia kwenye ndoa, ama marafiki zako tu ndio hawataki kuhusishwa na wewe tena?
Hapo tukiingia mambo ya ndoa, unajua ndoa ni kitu tofauti na ni moja ya umri wetu na ni moja kitu chambo yani cha kukitunza na kukielekeza.
Unapoolewa we umekuwa mtu tofauti, ni kama umezaliwa upya. Maana ukiwa rafiki hujaolewa, unajiamulia vile unataka. Najiamulia leo tutakwenda kupiga densi, sina wa kuniambia.
Ndio.
Lakini unapoingia katika ndoa, wewe uko kwenye mtiririko mwingine, manake pale huna shauri, kuna mashauri. Mume wako amekuwekea mwenye mpaka kukwambia maisha yale ulikuwa nayo tutabadilisha, kwa sababu hapa tunataka tutengeze tuitwe baba, mama, mke, mume. Kwa hivyo tabia zile ulikuwa na marafiki zako za kwenda kukaa nao, za kwenda sokoni masaa mawili matatu, utapunguza. Na wakati rafiki zako wale hawana utu, hawataelewa kwamba wewe sasa umekuwa mke wa wenyewe, na mashauri mengi ujiamulii, mengi mnakaa chini mkajiamulia nyinyi wawili. Wakiona kidogo wewe umepotea kwa sababu unakwenda kutengeneza maisha yako, wataanza kusema kweli unaringa. Ningependa hapo hakuna urafiki.
Na hapo ndo utakosa urafiki.
Kama na kama ni rafiki tu mkweli, angekubeba vile vile uko vile vile ya kwamba tulikuwa marafiki, lakini muda huu urafiki umepungua kwa sababu huu ni mke wa mtu na mimi si mke wa mtu. Maana maandamano yenyu hayatakuwa yako kwenye mstari mmoja, kwa sababu wewe utakavyokwenda sivyo vile mimi nitakavyokwenda. Sasa vile tutakavyokwenda sisi siku zile tulikuwa marafiki. Ni wewe uelewe, ujue bado ni rafiki yako, mweke moyoni mwako. Wakati akiwa na jambo la dharura, kama ana shughuli, amefiliwa, kuwa wa kwanza kuwa rafiki. Nenda pale, kama kulikuwa na wageni, msugulie masufuria, mwoshe kumpa bado moyoni mwake wewe ungali rafiki yake. Lakini yale mengi yatupelekane, turudi, twende tukapige densi, twende sijui tukacheze taarabu, sijui Mwamkondo leo atatupeleka uti gani, vile vitapungua, ni lazima. Kwa hapo hutamlaumu ule rafiki. Kwa hivyo naye rafiki asikulaumu kwa sababu wewe umeanza mwelekeo mpya, kwa sababu huwezi jikatia. Leo mume wako hawezi kila leo kuambia nendeni taarabu, kesho taarabu, kesho kutwa nyumba yenyu mtaijenga lini? Ama kesho twende rege, kesho kutwa twende rumba. Ndio namtizama Abdalla kwa makini. Haitawezekana. Vile mlikuwa mkienda sokoni, haitawezekana. Wewe uko sasa pale kwa masaa unapima, mume wangu atarudi saa ngapi, atakuta nimefanya nini, nitatengeza. Kwa hivyo pale urafiki upungua. Kwa hivyo ningependa ukiwa na rafiki aone umeolewa, aridhike na akubebe vile ilivyo. Ama umepata kazi kama vile ulikuja mbeleni na imewagawanisha masaa yenyu, muda wenyu ule wa kuwa kila leo mko pamoja, akubali na kusiwe na chuki. Rafiki mwema ni ule wa kumbeba mwenzake alivyo. Rafiki mwema ule wa kumjua huyu ni rafiki yangu, si lazima mshinde nao masaa 12 au masaa 6. Anataka akiwa rafiki vile, yeye ndio wa kukukosoa hata ukikosa. Saizi wafanyaje? Baba nani akija kutakuwaje? Wewe kaa tulia, atakusaidia na wakukufichia siri. Rafiki mzuri, rafiki ule mlionaye ni ule ambaye mengi yale mlifanya asiamwage wakati urafiki wenyu umekwenda chini. Leo umeolewa, akikuona anaanza siku zile alikuwa olewi bwana, tulikuwa saa yote tuko naye baa, tuko naye. Yaweke moyoni vile vile alivyokuwa mkiwa naye pamoja, uyakumbatie kwenye moyo.
Unajua siku zote mama wanasema mtu mzima huwa hawashi wazima. Na naona hapa mama umezima vizuri sana. Kwanza nikubaliane na kauli za Abdallah kuhusiana rafiki ni mtu aina gani.
Agari
Mimi rafiki wa kweli ni kama ndugu yangu, na ndugu ni yule ambaye anakuona kwamba damu ni nzito kuliko maji.
na kuliko maji.
Na umezungumzia nukta nzuri kuhusiana na mabadiliko. Ni kweli mama, nakubaliana na wewe, lakini mama, haimaanishi kwamba nimeoa. Abdallah ni rafiki yangu wa tangu jadi, mimi namuona kama ndugu yangu. Ili nilinde ndoa yangu Na vile vile pia nilinde urafiki wangu. Nitakubaliana nawe mama, hakuna siku rafiki anafaa kuingizwa kwenye ndoa. Ndoa ni wewe na mke wako peke yake.
Na
Lakini pia si kwamba huyu ni rafiki yangu, nimeingia katika familia mpya, nimeingia katika mfumo mpya, basi niweze kumweka kando. Nadhani kitu ambacho vijana wengi tunakosea ni mawasiliano. Kama ulivyosema, mimi nimeoa sawa, Abdallah ni rafiki yangu, itabidi nikae na Abdallah. Abdallah, wajua tangu sijaoa alikuwa tunaenda kula nyama choma na wewe.
ni kweli.
Lakini kwa sasa vile nimeoa, acha tuchome nyama na mama pale ndani ya nyumba.
Na
Abdallah, nimeoa, utaniona na mabadiliko 1, 2, 3. Ndugu yangu, usione labda ni kiburi, usione kwamba ni jeuri. Hapana, lazima nijukumike kule maeneo mengine. Lakini mama, tofauti ni leo ni kwamba watu wengi wameoa ulimwengu uno tangu miaka 1000. Lakini leo utakuta kwamba sisi hata tunaoa ama tunaolewa juzi, mimi nishaoa bana, sitaki marafiki.
kiburi.
Kiburi. Alafu pale pale wapata matatizo, huyu mke wako ndio atakusaidia kujifunika duvetu, lakini kwengine ni huyu Abdalla ambao umemtenga atakusaidia. Kwa hiyo mimi naomba sana sana, urafiki ni mzuri, lakini paka uwe na mipaka.
Na mipaka ndio hiyo, samahani, mipaka ndio hiyo, kama vile ulisema akujue na wewe umjue. Lakini kutia uzito wa urafiki na kufanya urafiki ukawa dhaifu ni pale huwezi mfananisha rafiki na mke wako.
Kweli.
Kama vile umekuja na kusema Abdalla utamweka mbele kwa sababu yeye ndio rafiki wa kwanza. Kuna pahali inafika urafiki, kijana wangu Mwamkondo, unaugua uko pale, unapata rafiki tu wanakuja kukuchungulia na wanatoka wanakwenda.
Chungulie. Sema atakufa lini yule?
Ni kama hapo ulikuwa ngoja nifike, wanauza mpaka leo yuko hai. Unaona? Kwa hivyo mke wako ukiwa pale ana wewe, kama ulali pia ye hatalala. Kwa hivyo unataka rafiki pia aone kuna pahali anakosa thamani, na wakati mwingi ndio pale unaona anakosa thamani. Waswahili walisema ukimshiriki rafiki atakufilisi, na kukufilisi kwenyewe ndiko kule atafanya mradi wako usiwe mradi, kwa sababu kila leo kikaa, Abdalla watasemaje, niliacha kwenda kikao, watafanya. Ambapo ukishakuwa umetengeza boma lako, urafiki ni lazima utaingia doa, ni lazima mtasukumana, akae kando. Ndio pale nikaja na nukta ile nikasema akae kando. Pia wewe umesema vizuri, kuna shida anaweza kustiri. Nikasema akikaa kando na yeye bado anahisi ni rafiki yako kipenzi wa moyoni, tumekuwa kama ndugu, wakati kama ule ndio wakuja akusaidie pale, ndio sasa urafiki umerudi tena. Mwamkondo ni mgonjwa, mimi nitakuja nikae naye, niko tayari hata niombe ruhusa kazini nimsaidie pia mama watoto, kama amelala naye hospitali akakesha naye, wacha nimruhusu huyu mama ende nyumbani akapumue, mimi kama rafiki ndugu nimkalishe pale. Lakini sio kwamba kila leo unampatia rafiki sehemu kubwa, atabomoa.
Ama labda pia tunapaswa kupunguza matarajio, kwa sababu pia kuna hali ya maisha, sitakuwa pale kila wakati. Na hivyo kama umekubali kuwa rafiki yangu, usitarajie kuwa nitakuwa pale kila wakati.
Ni kweli kila wakati na
Haswa kama ni maybe la wakati ambapo kuna masuala ambayo yanahitaji pesa, labda pia mimi sina pesa. Kwa hivyo naona kama ni haki mtu pia apunguze matarajio wakati ambapo anakuwa na marafiki, haswa wakati huu na hali hii ya uchumi watu hawatakuwepo kila wakati.
marafiki ni kweli. Wacha uchumi, ukishaingia kwenye ndoa kama vile twasema, ama umesha kwenda kazi kufanya, umekuwa masaa yako mengi yametekwa na vitu vingine. Kwa hivyo urafiki pale ndio urudi chini kiasi. Na kwa hivyo ukiona rafiki yako amerudi chini kwa sababu ya jambo kama lile, usimchukie na usimkosoe. We baki ukijua tu ni rafiki yangu. Lakini kuna urafiki mwingine wa unafiki. Hii anakugeukia tu kighafla, hajapata hicho cheo, hana nyumba, hana nini, dakika tano, Abdalla vipi? Kwa sababu ana vishilingi vishilingi.
Unajua Nancy, umekaa karibu na Abdalla. Kamche Menza alikuwa akikaa hapo na Zainab alikuwa akikaa hapo. So alikuwa anampenda huyu jamaa sababu ana pesa. Sasa sijui huyu jamaa ni mzito sana, mwache hivyo hivyo.
Ana pesa huyu.
Sasa sijui Abdalla pia utahesabu noti upande huko ama tutazungumza nyuma ya tent.
Nimeona viatu vyake hivi.
Wewe nikueleze. Unajua mdomo ndio husema, lakini haitendi. Kwa hivyo ndugu yangu sijui mbona anipigia debe. Labda ako na nia fiche, mimi sijui.
Ni rafiki mzuri, ni rafiki mzuri. Ni rafiki mzuri.
Sasa ile kitu naweza nikasema kwamba kuna jambo umesema vizuri sana kwamba kuna marafiki ambapo umekuwa ukimsaidia karo ya shule, mtoto amefukuzwa shuleni, wataka karo, kodi la nyumba na nini, umpatia hela. Sasa hapo ujue si urafiki, hapo nakutumia. Kuna watu ambao ni kupe, kuna watu ambao ni chawa. Unaona, manake chawa haiwezi ikaishi kama inyonyi damu, lazima iwe kwa mwili ya binadamu inamnyonya damu ndio ipate kuishi. Kupe vile vile sawiwa na chawa. Kule Tanzania utasikia kwamba watu wanasema kwamba mimi ni chawa ya huyu. Kwa nini yeye ni chawa yako? Kwa sababu hakutegemea wewe, yeye ametegemea riziki zile ambazo zinakuja kama amekaa. Sasa ukitembea sasa uko hivi, mimi niko na nikichanaa kwa mfuko, pengine una kichanaa, unanichana nyele. Mimi niko nyele wapi ya kuchani wa kuchana hapa jamani?
Hakuna.
Unaona? Unaona?
Hapana.
Kwa sababu kwamba amekuja huyu bwana, mpatieni nafasi huyu, unaona? Sasa watu kama hao wapo katika dunia hii. Sasa nitakana wakati ambapo umekaa chini unafaa uangalie ya kwamba natembea na kina nani, nani nimeweka mfukoni. Nataka kutembea na mtu ambaye si lazima nipatie pesa, bali anaweza kana mimi chini aniambie kwamba Abdallah, twende tupate kopo la uji mahali fulani, kisha pale hapo ambapo tunapata kopo la uji, yeye pia ananipatia 1 2 3. Abdallah, siku hizi dunia vile ndugu yangu hufanya mara nyingi, tukiwa na ndugu Rashid ananiambia kwamba Abdallah, dunia sasa hizi tunakoelekea iko hivi na hivi, tunaelimishana, waona kitu kama hicho. Huyo sasa ni urafiki, lakini urafiki ambaye kidogo anaona kwamba uaminifu kwako kila mara, wewe bana nataka hela, nikope hela bwana, huyo si rafiki, ni mtu ambaye anakutumia, na watu kama hao unafaa upige teke. Kuna kisa kingine pia samani kwa kiduchu tu, kuna jamaa wa nyumbani tu, binti yao, mtoto wao wa nyumbani amepata mchumba, ameolewa. Yeye amesikia kwamba kule mjini mtoto msichana amepata tajiri mkubwa jamani na nini, ili mwasha huyo na babake mdogo akachukua gari, yeye akasema naenda kumsalimia. Kufika kule, bwana huyu mtoto wetu angalia vile ncheupe kama taa, kama wewe kabisa.
Najua tu waje huko huko.
Ghafla bin Fum akasema kwamba wewe wajua bwana, wewe ni wa kwetu, hebu twende tukakae kidogo. Bwana wanagonga gonga kidogo, akamwambia bwana, wewe ujue umeoa nani? Umeoa nani? Huyu ameavya mimba, huyu ameachika mara nyingi. Sasa wewe ndio utahimili huyu? Na ni babake mdogo huyo. Aliondoa, ilisambaratika, ikavurugika sababu ya huyu. Kwa hiyo marafiki unafaa uangalie ni nani ambaye natembea na yeye. Mtu ambaye anataka kukuua, nikitaka kukuua na naangalia rafiki yako ni nani. Maanake siri zako zote atajua yeye ni rafiki yako. Kwa hiyo ukipata kwamba rafiki ambaye hawezi kukuelekeza si rafiki, achana naye. Chagua rafiki ambaye atakusaidia kwa mambo masuala mbalimbali, kifedha kama inawezekana, alhamdulillah, lakini usimtumie. Pili, kwa mawaidha nakwambia kwamba bwana Abdalla, wewe bwana ulitoka nyumba kwako juzi hadi leo hujaenda kwako bwana. Vipi bwana, familia, mkeo, kwani mkeo ni mjakazi? Sitakana rafiki kama huyo bwana, wewe rudi kwa nyumba bwana, rudi kwa mkeo. Chakula cha mkeo ni tamu kuliko hata ya hotelini bwana. Vipi bwana, ni baraka, ni baraka bwana. Sasa huyu ndio rafiki ambaye anatakikana.
Na labda tuulize kama swali, ni vyema mtu kuwa na marafiki kulingana na kile ambacho anahitaji? Kwa mfano mimi nikiwa hapa niko na marafiki wa hapa KBC, nikiwa huko nje na marafiki wa kanisani na marafiki, hiyo inaruhusiwa.
Ndio inaruhusiwa, rafiki inalingana na mazingira.
Na marafiki wa pesa, kuna wale ambao wananipeleka out.
Definitely katika maisha ya kisasa hakuna mtu ambaye anataka maisha mabaya, maisha ya chini. Kila mtu anataka maisha ya juu. Waona kitu ambacho haitakikani, wewe ambaye unatembea nao wanakupeleka out, wewe siku gani utapeleka out?
Kama sina pesa, ni hao ndio wenye pesa, so ni rafiki wa pesa.
Kama una pesa tafuta wale ambao wako kama wewe, lakini kila mara mimi nakwambia ukweli,
Nitaendelea maishani aje nikiwa na watu ambao wanakaa mimi wana pesa?
ukizoea mtu kila mara kwamba nipe nipe nipeleke nipeleke, basi nakwambia kwamba atakuchukua kama sasa wewe ni kigaragosi, atakuchukua kama wewe ni takataka tu, wewe ni kitu kupiga deki. Maana atakuwa akitaka kitu anakupigia simu, wewe bwana, hakuombi, hakusihi, anakuambia wewe Onyancha, nakwambia kwamba bwana nenda kwangu kafanya kitu kama hichi, badala ya kwambia Ujambo jamani, na kusihi nimeshikana huku, unaweza kanifikishia kitu nyumbani, kitu kama hichi. Hapo inakuwa ni heshima. Lakini kunizoea kila mara, Abdalla nipe, Abdalla fanya hivi, basi mimi naye nitakuchukua kama takataka, kwa sababu wewe najua kwamba unataka kunitumia. Ukiona vile chawa ufanywa, maana kila mara wewe uko wapi bwana, uko nini kitu cha kutoa hapa? Ah, samahani bosi, ulikuwa semeje? Maana wewe ni chawa yangu wewe. Naam.
Naam, mtazamaji, Abdalla sijakaanguka hapa ndani ya studio mtazamaji. Ikiwa ni 25 dakika endapo kwa sasa ndo umefungua runinga yako ya KBC Channel 1, kipindi ni Kudzacha, na tuko kwenye sehemu ya mduara wa Maliwaza, tunazungumzia swala la kijamii. Mtazamaji, ni swala ambalo yamo. Abdalla ametoa mfano mzuri tu hapa, mtu ameona wivu mpaka anaenda kuchongea mwingine. Zidi kuleta maoni yako Nancy, itabidi tusaidiane kusoma hizi jumbe, ni nyingi. Alafu kabla ya kuendelea mbele, mama utuambia jamani, msisahau Facebook. Mama tumeikumbuka. I hope hakuna mtu ataihack. Steve Gifted Wekesa anasema mimi nikiona amebadilika na wachane naye because the devil huenda ako ndani yake, so I mind my business. Na biashara ndugu yangu. Mwingine hapa anasema kumradhi. Mwingine anaitwa Andrew Kinegeni anasema maombi ifanya kazi Rashidi, muombeeni. Haya. Mwingine hapa anaitwa Eric Ongeri anasema na waachana naye, I mind my own business. Mwingine hapa anaitwa Wangari Nganga anasema mpe nafasi kwanza, ila usimhukumu, aweza kuwa kwenye msimu mgumu ambao hajaweza kusema. Kwako Nancy.
Kuna Jackson Peter ambaye anasema ni vizuri kuwaelewa marafiki wakati ambapo wanabadilika tabia, kwani wengine sio kupenda kwao.
Kuna moja hapa anaitwa Emmanuel Kipyegon anasema kwamba watu hubadilika, especially when someone gets a job, that's automatic lifestyle in a change. It's online God who cannot change. Anasema it's online God who can, kwani kuna Mungu wa online ama amemaanisha Oh, alitaka kusema only eh?
Only labda kwa
Oh, okay. Unajua mimi si mzungu. Mwingine hapa anaitwa jamaa anaandika kizungu bana, kipindi ni cha Kiswahili, anaitwa Paul Magemeso. Anasema, ntanukuu Kiswahili, ameandika kizungu. Niko na rafiki ambaye anafanya naye kazi lakini amebadilika. Anakunywa pombe, anaenda nje na wanawake bila sababu yoyote ya maana. Wakati wote sijui nitamsaidia vipi. Anasema kwamba nimejaribu kumfichia lakini imeshindikana. Jamani, Kudzacha nisaidieni. Kabla tuendelee, mama huyu kaomba msaada na wewe ndo mtu mzima hapa. Ameandika Kiingereza kingi hapa lakini mimi ninakitafsiri. Twende nalo.
Amekuja vizuri huu bwana, lakini sasa mtu ni mtu mzima na kitambulisho. Umempa mawaidha, ana miaka labda 30, yuko mbele, utamwambiaje kitu fanya hii akikataa? Mwache anguke, avune alichopanda.
But ni rafiki yako mama,
Rafiki yako, rafiki hasikii, kwa sababu huu rafiki bado umemkanya. Ni kama hivyo nakwambia, anakufichia siri ya kwamba wewe ni mlevi, unatembea nje ovyo ovyo, na labda hapo akutumalizia kama ana mke.
labda pia ana mke kweli,
Ehe. Sasa yeye ameona amezidi. Waswahili wasema inzi ikifia kidondani hivyo.
sio hasara.
Kwa hivyo haachane naye, arekebishwe na dunia ama arekebishwe na mwingine. Kama wewe una mke wako, utamwachaje wewe ndo kutafute madanguro huko nje nje? Rafiki anakusaidia na kuambia kwanza ashukuru, huyo ni rafiki mwema na ni rafiki mzuri. Manake kizazi cha sasa na dunia hii ya leo ya Kenya hakuna rafiki, hamna rafiki.
Wako online.
Au online.
Mambo online ni Mungu peke yake.
Rashid ana followers milioni 1.
Wacha online. Leo kwanza umekuja vizuri. Kila leo namwambia mtoto wangu hapa, hii maneno ya Facebook na nini ni kujiadhiri na kujitoa uchi wako nje na kuto kujifunika. Leo uzuri kumekuja mganga akamtibu, namsikia akisema kweli mama, wafatwa fatwa utachunguzwa. Manake huo ndio hasidi nyingine. Wewe unakaa pale unapiga picha, unaonesha nyumba yako, unaonesha nini, na kuna marafiki sasa hao mahasidi kama 100 alipata wapi?
Na unapata 100 comments.
Washakuweka. Ndio vile huyo mwenye Rashid ulikuwa ukimuoji amejibu vizuri. Kuna wengine hawana uzuri na wewe, akiondoka aseme hivyo, alipata wapi hizo pesa? Labda ni mwizi. Umeanza kuchunguzwa, hela yako umeipata ukweli. Amesema hapa wengine wanatumia uongo.
Na ambapo kitambo watu wajue ilikuwa uongo, umeathirika kiasi, ama katika ile ukweli ukija kupatikana, hasara imetokea. Kwa hivyo siku hizi hakuna rafiki, na mimi nilisema mitandao ndio mizuri, watu wajuliana shughuli na nini na nini. Kaa je, kama haikuja singeishi? Tulikuwa tu twapigiana simu kama kawaida, na sasa simu pia yawezekana.
Mama, shikilia. Shikilia hapo hapo mama, tunaambiwa tuende mapumziko, lakini tutakaporudi tutasonga mbele. Mtazamaji, naendeleeni kutuma arafa zenu, tunaziona. Mmoja anaitwa Alan Mwanamfalme anasema kama anambadilika kuwa mzuri nitamtia moyo asirudi nyuma, na kama ataanza kuwa kinyume na maadili mema nitampa mawaidha ili asipotee. Mwingine hapa anaitwa Mohamed Hassan anasema mpe ushauri na saa, akikataa achana naye. Mwingine hapa anaitwa Liz Nyambua anasema na achane naye, afunzwe na dunia juu si mtoto, anajua chenye anafanya.
Mtoto mdogo
Mtazamaji, mama alitumia neno amezidi, nikakumbuka kitabu cha Ame na Zidi. Ikiwa hivi sasa ni saa 2:30 saa za Afrika Mashariki, ndani ya studio yupo Nancy Onyancha, Abdallah Mambo na Bi Maliwaza ndani ya mduara wa Maliwaza. Ukiona ni tamu irambe, ukiona ni chungu iteme. Pumziko fupi, takaporudi tasonga mbele. Ni furaha iliyoje mtazamaji, na tunakushukuru kwa kuweza kuichagua runinga ya KBC Channel 1 Ijumaa ya leo, kianzilishi chako. Na kumbuka leo ni mfululizo, vipindi tu vingi sana vya Kiswahili vitakuwa vinakujia. Kumbuka lugha ya Kiswahili ndo lugha sanifu. Tutakapotoka sisi wana Kudzacha watakuwa wanaingia na mashavu mashavu, kisha wanadunda dunda viwanjani. Lugha yote ni Kiswahili mtazamaji, hakuna Kigiriama la hakuna Kikamba hapa, sawa? Ni Kiswahili. Karibu tena, ikiwa ni 25 dakika zimesalia iweze kufika saa 3. Tunazungumza kuhusiana na swala la jinsi gani ambavyo rafiki yako ambaye unahisi kwamba ni mwenzako, ni mwendani, anapobadilika unafaa kuchukua hatua gani? Tutakuwa tunasoma jumbe mbili tatu, alafu turudi kwenye mjadala. Mmoja hapa anaitwa Daniel Ndegwa anasema kwamba akibadilika nitaona ni mtiaji. Lugha za kileo. Meru tuko ndani, asante. Mwingine hapa anaitwa Kelvin Mukhovi anasema kwamba katika mada ya leo, rafiki akibadilika tabia mimi nitamtazama tu na nimwekee macho na nisonge mbali, kwa kuwa aliye mbali siku zote angukiwi na mti. Anasema nitajaribu kujidistance myself na kuangalia tu Kudzacha. Okay, sawa. Haya, mwingine hapa katika ujumbe wake, ziko jumbe nyingi sana, tutakuwa tunasaidiana. Sijui Nancy, upande wako unaona jumbe gani?
Sijaona jumbe kwa sasa, lakini kuna Leon Kale ambaye anasema anaendelea kutazama Kudzacha, anasema kuwa marafiki ni watu wa kuweka karibu wakati ambapo wana matatizo. Yeah.
G Momate anasema tabia ya mtu ya kuhusu nini? Wacha afanye apendayo yeye mwenyewe, akiharibikiwa potelea karibu.
mbele ya karibu.
Ndivyo anavyosema huyu katika ujumbe wake. Mwingine anaitwa Charles Langata anasema ukimwona amebadilika na wewe badilika.
Tit for tat.
Aha. Mwingine hapa anaitwa nani?
Mwache.
Anaitwa J Munene anasema kama amebadilika in the negative way, wewe mkat off tu pole pole, haina haja mpeleke zane mbele. Mwingine hapa anasema Oliver Kilonzo, inategemea kama alikuwa mwizi na akawacha, tunafanya sherehe. Okay. Mwingine hapa anasema Kabali Ahmed Masembe, akibadilika unaenda kwa kambi, unanunua bunduki, atarudi akiwa amechange tena. Bunduki tena jamani. Haya, mwingine hapa anaitwa Prince anaitwa Chris Dams anasema anasema sasa mnataka ni comment alafu mreply endelea kutazama hiyo mtego nimeiona. Haya. Bora uhai kwako Nancy.
Na pia kuna Mwenye Pero ambaye anasema uchunguze ili ujue kitu gani kimembadilisha, kisha uone ni kwa njia gani utamsaidia ili arudi katika hali yake ya kawaida, na juu ya yote umuombee Mungu. Hapo vile tutahusisha maombi sasa mambo na Maliwaza.
Itabidi maombi ni muhimu.
Na labda kuna swala ambalo tulikuwa tunazungumzia wakati tulipokuwa mapumzikoni, tukasema kuwa kuna marafiki haswa, na Bi Maliwaza akasema haswa wanawake ambao wamechangia pakubwa hata ndoa kuharibika. Ni kwa sababu labda wanakaa kwenye vikao, siku hizi tunawaita ni komiti, hao ndio wanaamua kuwa wewe utaishi vipi na mume wako, wewe utaishi vipi na rafiki wako wa kiume.
Wanakupanga.
Je, huo ni urafiki na wanasaidia? Kwa sababu kuna wakati ambapo Wanawake watawaambia wanawake wengine toka kwenye ndoa wakiona kweli unahangaika, na watakuwa wamekusaidia katika wakati mwingine. Unaweza kusemaje?
Wakusaidie kutoka kwenye ndoa?
Kama unateseka kwenye ndoa na wameona, na si
Kuteseka kivipi?
Wapigwa, haupewi haki zako za kimsingi.
wapigwa na wameona,
Ngoja nikwambie Mwamkondo, wapigwe labda inatokana na wao, wanafanya uje nyumbani kuchelewa.
lakini upaswi kupigwa. Ukipigwa tu wakwambia utoke, wewe toka.
Umekanywa, unajua. Ngoja nikwambie Nancy, lazima tuangaliage kila kitu mwanzo, chanzo. Wewe huwezi pigwa bure. Mimi nije tu kule na ayawani. Basi huyu badala ya kumtoroka ama kutengana, mpeleke akapimwe akili. Manake aingia akilini. Mara nyingi unaona wanawake wakuambia hivyo, wanataka uchenji lifestyle yako, unavyoishi na mume wako ubadilike, usiishi vile. Oh, leo Mwamkondo anasema nikienda kwenye chama saa 12, kama nitoka nyumbani saa 8, 12 sinikute nje ya chama. Na pale unajua tumemaliza chama, sasa tutaka tudakuane.
Si ndio hivyo?
Sasa hiyo kudakuana inakula muda. Ukifika nyumbani, sasa nilikupa sheria ndani ya nyumba uje saa ngapi? Ah, samahani leo nisamee. Kulikuwa na maneno mawili matatu, Nancy akaongeza, tukavuta ndio tukachelewa.
Utachukua muda.
Samahani mume wangu, kesho nitakuja mapema. Mnakwenda tena, mume wako leo amesema nini? Aliniambia nirudi mapema.
Nikuje saa 12.
Sasa leo twendeni tukale hoteli nyingine. Ukistamaki saa 3 mume wako amekungoja, watoto wamelala bila kula. Kwa nini usitandikwe?
Lakini siku moja tu, kwani chama unaenda kila siku?
Umechangia kwa mwezi za wanawake kukoza kila siku, chama ya chakula, chama ya watoto, chama hospitali, chama ya dera, chama za sare, vyama.
Cha vita.
Wanawake wana mitihani midogo tu, vitu twingi tudogo tudogo.
Lakini unajua nawasaidia kimawazo. Walisema wanawake hawapati stress kwa sababu tunakutana mara mingi katika urafiki wetu.
Stress gani? Maneno mengi gani? Pale ndio kwanza wanaweza kukutoa ukiwa wazimu kama hujatia fahamu. Wanakuja wanakuambia, kwani wewe hapo umefungwa na pingu? Si uachwe na wako wengi. Wako wapi? Sisi ndio tuko wengi, wao ni wachache.
Kina Rashid na mambo.
Rashid na mambo, kila mtu ana wake hapa Sofi. Na maisha yalivyokuwa Nancy, leo hii waenda kwa mwingine, unakwenda kuharibu, kwenda kuwa mke kule, maana ana mzigo Rashid. Mimi kwa sababu naona Mama Fatuma naishi vizuri, nende nijibwage huko. Ndacho mataani obviously. Utatafuta kwa kukimbilia. Kwa sababu ya nini? Huu mbaya wako mrekebishe awe mzuri. Kwa hivyo wewe natakana uwe na mbili tatu zako kichwani. Ukiwa na marafiki kama hao wa chama.
Kwa hivyo lakini tunaweza sema kuwa urafiki wa wanawake na wanaume huwa tofauti.
Sana sana tena sana.
Ama waonaje Rashid?
By the way, mi sidhani kama kuna urafiki wa mwanamke na mwanamke, na mwanamume na mwanamke hapo lazima mama.
Kunao, kuna mimi
Yaani mimi ngoja. Mimi hati rafiki yangu wa yule Nancy.
yes. Kwani sasa angalia
Tunaongea mambo ya utangazaji.
Hiyo sasa ni kazi.
Rashid, nitakuelezaje mtoto wangu hapo tueleane.
Ehe.
Umegeuka ukauleta urafiki ni wa binafsi tu, wanawake kwa wanawake, waume kwa waume. Mimi wewe ni rafiki yangu, mtoto wangu kipenzi kabisa moyoni. Maana saa nyingine unanipa jambo nikakaa sema ule mtoto ni mdogo, lakini ameniambia akaniambia hivi, niki hilo jambo ngeongeza lingine litakuwa kitu. Wewe ni rafiki yangu, kwa nini usiwe rafiki yangu? Ati mtu akiniona na Rashid Rafi, mimi na mambo marafiki kabisa, mpaka watoto wakiniona saa ingine, na ndio nataka kumkataza maneno kuniambia tupige picha ikae ati oh mama kumbukumbu nini, sitaki pia hiyo. Ni rafiki yangu na Nancy pia, kwa sababu ni mtoto wa kike na ni mdogo, tuko naye sasa, shirika limetuleta pamoja, ni rafiki yangu. Kwa hivyo hauna kuchagua,
Labda nikimjibu Nancy swali lake, ndio kunaweza kuwa na urafiki wa mume na mke, lakini ni urafiki ambao mwenyewe unajua sitavuka mpaka kumkosea heshima. Ni ule urafiki kwamba aidha salamu ama maswala ya kikazi na vile vile pia kujuliana hali, lakini si ule urafiki unaingia kiasi cha kwamba paka wakati mwingine mnaweza mkateleza mkaanguka ndani ya daraja la kibarani.
hakuna hiyo. Ukiwa nazo timamu, unajua unapata nini kwa mambo. Mambo yananisaidia. Kama vile tumepewa vipawa sisi sote, Tuna mkurugenzi director wetu Fadhili, na sisi hapa kila mtu ana kipaji chake. Anaponikosea ananikosoa, sio ati si rafiki, ananitengeza. Kwa hivyo ni director wangu na ni rafiki yangu.
Ah, mama, mi rafiki zangu mpesa bana.
Pesa, pesa kwanza. Mambo
Na basi pesa mbaya, kwa sababu zingekuwa nzuri nabii engesulubiwa.
Kwani wakati huo kulikuwa na pesa?
Sasa alisulubiwa kwa sababu ya pesa.
Kulikuwa na pesa
Oh.
Tena pesa za siku zile zilikuwa za maana.
kama 30 bob.
Yeah.
30 bob na ilikuwa ni pesa.
Okay.
Mimi nikwambie, rafiki mzuri ni ule akiona umeteleza na asikuweke paruanja, anakuita anakwambia, bwana mambo hapa ungepita hivi hivi, ama waonaje? Na unamuomba samahani kwanza, samahani, nataka kukujuza, na kama ndakosea nisamehe. Atakuwa na makini, atajua huyu ataka kuniambia kitu chenye makosa, lakini ataka kunirekebisha. Ameniomba samahani kwanza. Ana akwambie mwenendo huyu unakwenda wa kuja usiku, licha na mke wako umeadhirisha maisha yako. Unaweza kuja ukutane na mikora, unaweza kuja ushikwe bila sababu. Kitambo watu waje kujua umekaa kule, unaweza poteza kazi. Kwa hivyo unajua ule ni rafiki amekuja kukuambia jambo la maana, anakusaidia. Lakini kuna marafiki wengine tukipindua hiyo iwe pande ya pili, kuna wengine wanafiki. Yeye hataki kuona wewe umepiga step. Unapopiga step kila saa anataka kukuvuruta nyuma. Ama akisikia leo hii Nancy kapata promotion, anaipigia debe, anaingiza vikwazo. Sasa siku hiyo mlikuwa siku yote mko pamoja, kuongelelei maovu, anakwenda sa huyo hamumjui, mtajua bado mtajua. Kwanza hicho cheo amepewa sasa ndio atatutemea mate mpaka kwenye vichwa ambapo hakuna yoyote. Sasa ni kutaka tu kukuharibia. Marafiki ndio inatakana tuwalete karibu, lakini si vile sana
Na kwa maoni yako labda mambo, ni urafiki upi ambao ukaa kwa muda mrefu na ambao ni imara? Urafiki wa wanaume ama wanawake? Kwa sababu wanawake kama ulivyosema Bi Maliwaza wana mambo mengi.
sana, tuna mengi.
Wanaume pia wana wivu.
Naomba ubadilishe kauli yako kusema kuna urafiki kati ya mwanaume na mwanamke.
Na mwanaume kwa mwanaume, wanaume kwa wanaume wana wivu.
Mwanamume kwa mwanamume nakwambia kwamba ni urafiki ambaye unaweza kashangaa wanafanya vitu vingi. Kuna wanaume wengi unapata kwamba nashikana na ndugu yangu hapa, tumeanzisha biashara, sisi wote ni wakurugenzi katika biashara yetu. Unapata kwamba tunasaidiana kwa mawazo, tutaendelea na tuendelee bila uwivu ya wanaume katika mambo ya biashara kuinuka ni chache sana, sio kama wanawake. Na mwanamke akiwa rafiki yako, mimi nakwambia asubuhi ya hivi leo, penda usipende, na sitabadilisha kauli yangu. Mimi nakwambia ukweli, mwanamke akiwa rafiki yako kuna kitu napata kwako. Mimi nakwambia ukweli.
Mtaanguka kwenye daraja kama
Mimi kama sio daraja mwanamke akuja kwambia kwamba Rashidi na Mombasa, hata mimi naenda Mombasa bana, muabirie daladala moja ama basi moja, definitely.
utamlipia.
Usipomlipia hata kuomba, na usipomlipia atakuja kusema kwamba huyu mwanaume aina gani jamani?
Sure.
Yaani tumekaa tu kutoka hapa hadi Mombasa, hata kuniambia tu kwamba twende tukunywe tai hakuna, hata kununulia soda hakuna, walai, na ako na pesa zake ako nazo mfukoni. Mwanamke mkae naye kwa hoteli ya kwamba aone kwamba umeagizia chakula, wewe umelipa ya kwako, unakula na kwapo. Toba. Wewe utamwona tena siku nyingine. Kwanza hata kumsalimia kwa barabara vipi? Hata kujibu ushaisha.
Urafiki ushughulika.
Lakini kama ni mwanamume, mwanaume sasa, vipi bro, mambo unaona unakula hata usipomnunulia mambo ni shwari. Kwa hiyo urafiki ya mwanamke na mwanamume lazima kuna kitu hapo mwanamke anafaidika nayo, sio bure, haiwezi kuwa bure. Lakini sisi kama wanaume tulipewa kipawa moja na Mwenyezi Mungu, sio kupenda kwetu. Mwanaume ni mwindaji, na mwindaji achoki, akichoka amepata. Sasa hiyo damu ya kuwinda iko ndani yetu, ndio maana unapata ni vingumu sana upate kwamba mwanamume ni rafiki ya mwanamke, ni vingumu sana kwa sababu hii damu ya Adamu hii ambayo iko kwa damu yetu aliweka na Mwenyezi Mungu, sio sisi. Kwa hiyo sio kupenda kwetu, kwa hivyo ni nadra, ni nadra sana.
Na
Lakini mi mambo ngikujibu, mi sina rafiki mwanamke, wote wangu wanaume.
mwanamke.
Sina rafiki zangu watoto, si hatupendani, unakaa nao.
Wanawake wapendani,
Nancy, wacha nikwambie, lazima sote tuna akili na sote tuna vipawa vyetu.
Ukweli.
Kaa naye umsikie anavyokuongelelea kwanza, ujue huyu ni rafiki ama ni nini. Unaona, ndio ujue utajiingiza wapi kwa rafiki mwanamke. Mi sina hata mambo nilimwambia na Rashidi hapo akacheka. Rafiki yangu uwe na shida, ule nimefanya naye kazi mwanamke, nitakuja. Umefiwa, namba moja, nikumenyekee, hata nitabeba kibagi nije tuishi na wewe.
Sasa wewe mama, wale wanawake uko ndani nao chama sio marafiki zako.
Wapi tunaingia, tunagawa pesa, tunaachana chama.
Asante.
Hata jirani, hata uliosoma nao.
Sijui wosha niona nikitoka kwa hii geti. Iko siku moja ushaniona na rafiki Nancy, mwanamke, natoka naye kwa hii geti ama naingia naye miaka yote ile nimefanya hapa.
Itabidi kuanzia kesho mimi na Abdalla tuvae madera sasa.
Ndio.
Hakuna cha kuvaa madera.
Ndio marafiki
Unajua kwa nini Nancy?
Alafu tutoke na mama.
Unajua hao wanawake wanakupeleka wapi? Wanakusaidia nini?
Kwani hata wanaume mama wakupeleka
Ndio
Wanakwambia nini?
wapi
wanaume wanakupeleka wapi?
Wanaume ukikaa naye hawaniharibii maisha.
kama siku kuharibia maisha?
Abdalla ukaa naye, mama una vishilingi vyako vitatu.
Aha.
Mi nenda Mombasa kule, nenda kuangalia kaardhi kadogo. Kama unaweza nifate twende tukaulize, ama nikifika nikupigie simu nikupe huyo uji, kama una sumi yako tumbukize pale. Maana leo mwanamke gani atakwambia nenda ununue hii? Kwa sababu ni wachache, hatusemi wote ni wabaya, lakini pasenti kubwa ndio hao.
Ni wachache. Wakudakua.
Na kukuangusha na wivu kukuonea. Leo Maliwaza mvaa lile dera, sijui kachukua mume wa nani.
Ndio maana Uma Chege anakupenda.
Leo hii unakaa pale mwanamke badala ya kukushukuru, kukuombea dua, umepata hii na kusikitika mume vile mumekata umeolewa, yeye ndiye akwambia basi ushaolewa usitusahau, na anajua unakwenda kwa timetable nyingine mpya.
Ni ukweli.
Usiwasahau kivipi? Utarudi kule kibarazani tena, ama tutakaa tudakue. Kwa hivyo mwanamke yoyote mwenye malengo na mwenye kuelekea malengo yake yawe, na mwenye kutaka kujenga familia yake na nyumba yake, mtizame sana idea zake anapata kwa waume.
Shikilia hapo. Shikilia hapo hapo mama, kuna jumbe zinaingia hapa na mwelekezi wetu anatuambia pia muda wenu hauna.
Yeah.
Anaitwa Koech Cosmas. Anasema kwamba nawatizama kutoka Bomet. Rafiki wa ukweli ni yule anayekuwa nawe kila wakati, wakati wa dhiki na wakati wa furaha. Badi Spencer anasema nanyi na hiki kizungu chenu. Anasema kwamba in this life you just have to understand one thing. In life there is no true friendship.
Yes.
Alafu anasema you either use someone or get used by someone. It's nothing personal. Get used to it. It's life, ladies and gentlemen. Well, Haya.
Yeah. Ametupasha.
Umesikia mfalme na mkeo yuko hapa sasa na pia yatumia lugha ya kifalme. Okay, sawa. Kuna mmoja hapa anaitwa Charles Ngila. Anasema sana sana wengi wa marafiki huwa ni wa kiwango kimoja, lakini punde atakapopaa kidogo lazima atajishaua, na hivyo ndivyo kulivyo, manake hata wewe mwenyewe utajitenga.
Yes.
Mmoja hapa anasema nobody is your best friend, chambilecho mama hapa. Oho. Mwingine anasemaje hapa katika ujumbe wake? Ziko nyingi sana hizi jumbe, sijui Nancy upande wa kwako.
Kuna Liza Kizito Baraza ambaye anasema marafiki ambao hubadilika ni wa muda na hivyo tuwaombee tu Mungu. Watu wana
Wakati wa kuombea si ukapige huku uangalie utapiga step wapi, wakajiombee wenyewe.
tuache kufanya maombi. Na kuna pia Darasa Huru ambaye anasema tuepuke marafiki ambao wanabadilisha tabia bila kutupa onyo. Lazima utupatie warning kuwa kuanzia leo urafiki wetu.
Na atakupa lini? Utaona vitendo ndio uonyo.
Alright, tunamalizia malizia, tuna dakika ngapi? Mwelekezo wetu anatuambia ni dakika 6 tuweze kumalizia, na bado kuna jumbe tu nyingi, nyingi tu sana hapa. Mwingine hapa anasemaje katika ujumbe wake? Hati nawapata live. Huwezi kutupata, watutizama. Kutupata live ni radio in TV.
Tumeshukuru pia.
Lakini pia asante. Haya, mwingine hapa katika ujumbe wake anasemaje? Anasema Nakubaliana na mama kwamba lazima tabia ibadilike, sababu ndoa ni muhimu kuliko densi. Daniel Ndego anasema kwamba mapenzi yana wivu, na watizama kutoka maeneo ya Meru. Ndivyo anavyosema katika ujumbe wake. Mwingine hapa katika ujumbe ziko nyingi tu sana, anasema tunaishi tu kwa neema ya Mwenyezi Mungu, marafiki wengi hata si wenyewe hatupendani.
Ni kweli, ni kweli.
Adan Abdi anasema adui mkubwa ni rafiki yako, afadhali ukae kimya na ufanye maendeleo yako bila kumuhusisha.
Rafiki yako, yes, yako peke yako bila kumuhusisha.
Alan Alante anasema kwamba na ni ngumu kumpata rafiki kama huyo, wengi wao hawakutakii mema.
Mema.
Ambao tuna dakika moja mama. Haya, Abdalla tumalizie sekunde 2.
Naam, mimi naweza kusema kwamba binadamu sio kama kisiwa ijisimamie mwenyewe, unahitaji mwenzako. Kwa hiyo na kabla hujamtafuta mwenzio, piga magoti chini, uangalie, sujudu, uangalie ni nani ambaye nitatembea naye na kuongea naye kama rafiki. Mungu akupatie rafiki.
Haya mama, na wewe tumalizie.
Mimi ningependa rafiki, penda watu wako, watoto wako, hata ndugu yako unaweza mleta karibu awe adui. Kisasa vile maisha yako dunia leo, ule mmetoka naye tumbo moja. Kwa hivyo jipe ushauri mwenyewe, ukianguka jilaumu mwenyewe, lakini sio ati tuwatenge marafiki. Ikiwezekana watembelee. Ukisikia ule ulisoma naye ama ulifanya naye kazi, ana msiba, ana sherehe, ana nini, mimi hata kama hajanialika mimi huenda nitakwenda. Ndio urafiki huo.
Ukweli.
Lakini nikitoka kwake tuonane wakati mwingine. Mimi upenda hivyo, na hutakosana na mtu dunia hii ya leo kwa sababu ulisema, ulitukanana, ulikuwa haingii kabisa. Tena kwanza ukiwa mwanamke kwa sasa na dunia hii na karna hii, hela ndio hiyo chache. Leo hii wewe kila leo twakutana katika kikao chetu, si wengine tumejikunyata kwa sababu hela yetu hafifu, wewe tu watununulia. Dakika mwisho badilia tukuombee Mungu akuzidishie. Ndio napenda dini ya Kiislamu, sio ile ingine, si mbaya.
Asante mama.
Obviously akipata tunashukuru na tunaendelea. Kwa hivyo ni vizuri.
Asante mama. Fadhili anasema masani ya Onyancha. Haya, Onyancha anamalizia.
Na bila shaka na tuelewane tu, wakati ambapo mtu anapitia kipindi fulani katika maisha yake, si lazima kuwa utarajie kuwa kama wakati ule nilikuwa nakupatia pesa, labda nimeacha kupatia pesa ama sikupatii tena muda wako. Ni vizuri kama wewe ni rafiki yangu uweze tu kunielewa kuwa kipindi hiki labda kitapita na urafiki utaendelea tu.
Basi kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha makala ya Kudzacha tarehe 3 Novemba mwaka 2023, hatuna la ziada, ni kufunganya virago vyetu na kwenda kuselelea hadi Ijumaa ijayo panapo majaliwa yake Maulana. Kwa niaba ya Nancy Onyancha, Abdullah Mambo, Bima Liwanza, wapiga picha wetu wote na waelekezi wetu, hadi Ijumaa ijayo kwenye kipindi Sanjari na Hiki. Tunaondoka ndani ya studio, lakini tutakuwa tunakupeleka moja kwa moja katika studio zetu zilizoko Sauti House, Pwani FM, kipindi Mashav Mashav hadi saa 5 ambapo tutaungana na kikosi kizima cha Dunda Dunda viwanjani. Ma salam.